Bwana, baada ya dili la Kibu kuweza kutotimia huko Norway, ameamua kurudi katika klabu ya Simba Sports Club ambapo amefika na kuomba msamaha viongozi, nao viongozi kuweza kumsamehe na kuweza kujiunga moja kwa moja na klabu ya Simba wakati wanajiandaa na pre-season, wakati pia wapo tayari nchini Tanzania kwa ajili ya Simba Day na wameweza kumpokea vizuri na kuungana nao katika mazoezi ili kuweza kujinoa vizuri, na hapo ni baada ya Simba Sports Club kuweza kuwawekea vikwazo vingi klabu ambayo iliyokuwa ikimhitaji ya huko Norway, na Kibu akaona pasiwe na shida akaweza kurudi baada ya mambo mengi kutokea, baada ya mambo mengi kuweza kuongelewa kwamba katoroka, lakini vile vile klabu ya Simba kuna kusema kwamba watamchukulia hatua atakaporudi hapa nchini kwa ajili ya kuweza kudumisha nidhamu katika kikosi hicho, pasiwepo matukio kama hayo yanayoweza kujitokeza. Lakini ikumbukwe kwamba mashabiki walishamtoa ndani ya moyo wao na kusema kwamba Kibu hamuhitaji tena katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa tusubiri tuone, viongozi wameweza kumsamehe na tayari Kibu yupo katika uwanja wa mazoezi kuweza kujinoa vizuri na ameahidi yaliyo mengi sana kuyafanya katika Simba Day na katika michezo mingine ambayo itakuwa ikifuata. Je, ni kweli Kibu ataichezea Simba Sports Club katika moyo wote au mashabiki bado wanachuki naye? Tusubiri tuone kitakachojiri katika uwanja wa mpira. Naitwa Andrew Baigeze Nemia na hii ni Baigeze TV. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, vile vile na kucomment. Asante.